Haya.
Na maneno imechacha kwa parliament.
Haya, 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 haya.
Wewe.
Haya. Haya, haya.
Gachagua must stay.
Haya. Thank you. Haya, asanteni sana wanabunge pamoja na wanamedia.
Tito.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhurukenyatta mtetezi. Mimi niko na jambo mawili. Nataka niulize Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi Prime Cabinet. Tangu muingie kwa serikali miaka 2, share yenu ambayo ni 30% ambayo mlipewa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii 30%, 15 kwa Wetangula, 15 kwa Musalia Mudavadi. Hii 30% mmepeleka wapi?
Cheni si waliharibu.
Wacha mambo ya kuninia. Utapewa nafasi uongee.
Hii ndio nataka kuuliza kwa wao. Kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni conman.
Waluya hakuna kitu na
Wakati wanapewa share yao ambao ni wananchi, wao wenyewe wanakula share ya wananchi. Ndugu zangu,
mwalimu, hata wewe una
swala ambalo tunataka kuweka wazi ya kwamba 30% umepewa kulingana ile MOU ya Kenya Kwanza.
na hujaandikwa. Na wewe ni msomi sana.
Alafu hii mambo unapata ya kwamba viongozi kutoka kule Luhyaland ambao wamepewa share zao wanachukua share, wao ndio wanatajirika.
Niko na wewe sasa. Ni ukweli. Mjikugonga hapo.
Ninauliza Musalia Mudavadi, hii 30% ambayo mmepewa na William Ruto iko wapi?
Iko wapi? Alipeleka wapi?
Hii ndio nataka kujua. Hii ndio pesa Mudavadi wanazunguka nayo na William Ruto kule nje. Hii ndio pesa Mudavadi anakula nayo huko nje Marekani na England akizunguka na 30% ya Waluhya.
Bwana mkubwa bwana.
Hii ndio pesa Wetangula amefura naye kichwa, anazunguka naye kwa matanga every weekend akitukana viongozi wengine. Ningependa kuambia Bwana Spika Wetangula ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, wewe tangu upewe mandate kama spika ya Jamhuri wa Kenya, kazi ambayo tunaona ni kazi ya upusi, kazi ya upumbavu. The first time tumeona kwamba wananchi wameingia pale kwa sababu kazi ya upumbavu ya Mheshimiwa Spika. Kwa sababu wewe ni spika, yes sir, tumekuwa na Marende, alikuwa Mluhya mwenzako. Ujinga kama hii haikukuwa. Tunauliza 30% ambayo amepewa Luhya iko wapi? Barabara zipo. Webuye Pan Paper haijafufuliwa. Nzoia ndio juzi Didmus Barasa anapiga kelele kwa matanga. Ati hii 30% unajua swala ambalo ninauliza mtu kama Didmus Barasa ambao wao wenyewe wamepewa 30% chini ya uongozi wa Moses Wetangula, wakisema ya kwamba
Kutoka kwa diti
Wale watalalamika.
Mheshimiwa Gachagua ndiye amekanyagia maendeleo ya Bungoma.
Uko njia unaenda kulalamika.
Kulingana na katiba na jukumu ya Gachagua na jukumu ya rais ni kama usiku na mchana. Gachagua ni msaidizi ya Mheshimiwa Rais. Asipotumwa hataenda. So hakuna mahali Mheshimiwa Gachagua anaweza aweza signature yake kwa sababu ya maendeleo ya Bungoma. Tapeli ya ambayo inajulikana Didmus Barasa na Mheshimiwa Spika wao ndio wamekula maendeleo ya Bungoma, waache kuwekelea Gachagua.
Hakuna.
Wewe bwana, enda huko.
Ah.
Kulingana na katiba ya Kenya, naongea kwa sababu hii wampea 30%. Hii ni Kenya. Kuongea kulingana na mambo ya 30%.
Bungoma nani ajui Bungoma?
Didmus Barasa anasema ya kwamba Gachagua ndiye amekatalia maendeleo.
Muluya atalalamika. Muluya atalalamika na ugali hiki.
Swala ambalo tunauliza ni wapi katiba inasema Gachagua anafaa kuweka signature ya maendeleo ama kujenga barabara kule Bungoma? Hakuna mahali popote katiba inasema. Ni Rais William Ruto amekwamilia na Wetangula wao ndiye amekalia.
Ili kisiagi ya Okanga Okanga ebe development.
Jambo langu ya pili, angalia viongozi wote ambao vijana kutoka Western Kenya wote wanapigwa kwa sababu gani? Wakianza kuongea kuhusu mambo ya wananchi ya Bungoma ama wananchi wa Western wanapigwa. Angalia Malala, angalia Ababu Namwamba, wote wamefurushwa kwa sababu gani? Wanasimama kuongea mambo ya maendeleo. Angalia Daktari Boni Khalwale, seneta wa Bungoma, wote wanapigwa kwa sababu gani? Wanaongea kuhusu mambo ya nini? Mambo ya Waluhya. So lazima viongozi ambao kutoka Ulaya kukipewa 30% peleka chini, wacha kuweka kwa tumbo yenu ambao mmezoea kukula. Hii 30% wanataka kujua wamepeleka wapi Wetangula, wamepeleka wapi Wetangula na Mudavadi.
Mwambie hao watu mjukuu. Hey. Ingia Luland sasa.
Hatuwezi kubali. Jambo langu ya Luo Nyanza,
Luland sasa.
ningependa kusema hivi.
Wewe
Tulia tu utatetea.
tolea, utatetea mtu wako mimi nikishaongea.
Jambo langu ya Migori na mambo ya Luo Nyanza.
Mambo ambayo tunataka kukubaliana, tuko na wabunge kama wabunge tano ambao wanachapa kazi katika hii mambo ya kaunti zetu
Hiyo unaijua.
We nani, wacha mtu aongee ama akuje ongee.
zote. Ukienda Siaya County utapata wajumbe wawili, utapata ya kwamba mbunge.
Na kwani we mbona ukuje upige TikTok? Wivu ni mingi hapa. Sasa mbona ukuje ongee?
Ukienda mambo ya Siaya utapata Samuel Atandi, mbunge ya Alego constituency.
Wako na dharau sana. Mara kwani hao watu wa media ni mafala? Ule jamaa anasema nini? Kwani yeye anajua siasa kuliko mjukuu?
Utaenda mambo ya Ugenya constituency utapata David Ochieng MDG.
Mtu anatoka siasa roundabout hakuna.
Wao ni wabunge ambao ukienda kwao utaangalia yale maendeleo ambayo wametekeleza kwao.
Siasa 1000 huwezi kwenda chini.
Wao ni wabunge ambao wanachapa kazi Luo Nyanza. Wao ni wabunge ambao wanaonekana zile pesa ya CDF ambao wanatumia jinsi inatakikana. Enda Migori County utapata Peter Masara anafanya kazi ambayo anastahili pesa ya CDF. Enda Uriri constituency utapata Mark Ogola Nyamita anafanya kazi kulingana na ile mandate ambayo amepewa.
Ndio hiyo.
Rudi Homa Bay, enda majority leader County Assembly anafanya kazi kulingana na ile kazi ambayo amepewa na County Assembly ya Homa Bay.
Hata tambui chama.
Swala ambalo ninauliza wale wabunge wengine, Junet Mohamed ni mbunge ambaye anasaidiwa na Raila Odinga. Without Raila Odinga kuna mahali Junet anaweza enda. Lakini imefika wakati tuambie Junet Mohamed ya kwamba ukipata nafasi ya kuajiri watu kwenye serikali kuu unachukua watu ambao kutoka wapi? Garissa.
Mi bora
So kama hutaki kusaidia watu wa Suna East na watu wa Migori, 2027 endo simame Garissa mahali unapelekanga msaada. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi jenga shule. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi leta stima. Hatuwezi kuwa na bunge yenye hawezi fanya hata kazi ya renovation ya shule. Tangu Junet achaguliwe, hakuna secondary hata moja Junet amefanya renovation, hakuna secondary amejenga mpya, hakuna primary amejenga mpya, ni zile primary ya kitambo. Junet kazi yake ni mambo ya kufanya ujinga hapa kwa bunge, kulamba serikali.
ni kurekebisha kidogo.
Hiyo ndio kazi Junet anafanya. Lakini maendeleo, hakuna maendeleo Junet anafanya. Imefika wakati bwana Suna East tuwachane na Junet Mohamed. Junet Mohamed ni buroka. Uhuru Kenyatta alimpea nafasi ya kuajiri watu katika kwenye polisi. Junet Mohamed alichukua nafasi hizo zote akapeleka Garissa.
The role of an MP make laws and defend Gachagua.
Wakati ikifika wakati uchaguzi, Junet ndo anaiba pesa ya election. Junet Mohamed ndio buroka ya kukula pesa ya agent ya watu. Junet Mohamed ndio buroka ya kukula pesa ya CDF. Mahali imefika tuambie Junet ya kwamba hatutalamba Ruto. We lamba Ruto, ikifika mahali enda na hiyo Ruto yako. Mahali imefika we lamba Ruto ukisonganga hivyo. Asanteni sana.
Leta. Sawa, asante sana. Bwana, wacha tu niongee hata kama naongea mbaya ba.
The role of an MP is to make laws and.
Usinitoe kwa timing.